Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea vya Kaya na Familia, tukiwa na kitabu chetu kizuri na mada zilizotambulishwa. Katika mada hii inayofuata inayosema kwamba kutambua kwamba jina la mtu ni sauti tamu masikioni mwake kwa lugha yoyote ile. Labda tuwekane sawa, mtu yeyote anapokuja duniani kwa njia ya kawaida, watu wanafurahi kwa maana kwamba amezaliwa mtoto. Kweli si kweli?
Muunganiko mkubwa wa kipekee na fikra zake, na katika kila namna analithamini kwa namna kubwa sana. Linakuwa pia na muunganiko na fikra zake, linatengeneza bondi ya pekee, linakuwa na maana kubwa, na hatimaye kwa kuzoeleka tayari ubongo wake na fikra zake na kila kitu chake kinatambua kwamba hichi ndio kitu cha kipekee kinachonitofautisha mimi na watu wengine. Kwa hiyo kwa muktadha huo tunafikiria kwamba yumkini jina la mtu huenda likawa ndio sauti ya kwanza ambayo anaisikia anapoanza kuitwa hata kabla hajatambua kuongea, na linaendelea kumpatia muunganiko wa kipekee na linamtofautisha na wengine, na pale linapotumika linampatia kujitambua na kuwa na thamani ya pekee. Kwa hiyo katika kitabu hiki anajaribu kutusisitiza kwamba ikiwa jina lina nguvu kiasi hicho, kuna nguvu kubwa ambayo mimi na wewe tunaweza kuwa nayo katika kuwatambua watu kwa majina yao. Bwana asifiwe. Kumtambua mtu kwa jina lake, kwa sababu tayari tushaambiwa mtu anaposikia jina lake likitajwa katika muktadha wowote, anakuwa na hisia ya kutambulika, anakuwa na hisia ya kuthaminika, lakini anakuwa tayari kukusikiliza, na hatimaye ikiwa kuna jambo lolote ambalo liko ndani ya uwezo wake analoweza kushiriki na wewe au analoweza kutoa msaada, basi yuko tayari kufanya hivyo kwa sababu umemtambua kwa jina lake. Kuna nyanja mbalimbali ambazo kutumia majina au kutumia jina la mtu linaweza likamsababisha mtu kupata mafanikio katika kiuchumi. Katika kitabu hiki kimeelezea watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa kutambua majina au kwa kutambua jina la mhusika au yule anayekuwa akimuita kwa wakati husika. Kuna mfano mmoja wa mzee mmoja alikuwa anaitwa Jim Farley. Jim Farley. Huyu alikuwa ni mtu mmoja maarufu sana katika nchi ya Marekani. Alikuwa ni mkuu wa posta, lakini alikuwa anahusika karibu sana pia na serikali ya Marekani.
Alianza kama mtu maskini, lakini baadaye akakua na akafanikiwa katika viwango vikubwa vya kipekee. Mwandishi wa kitabu hiki akajaribu kumfuata kwa sababu alikuwa anaongea na watu mbalimbali, akamuuliza, hebu naomba uniambie siri ya mafanikio yako ni nini? Kwa kawaida swali kama hilo yoyote unayomuuliza si rahisi kukwambia tu. Anaweza akakupa tu zile sababu za kiujumla, ambia fanya kazi kwa bidii, tumainie Mungu na nini. Lakini na yeye naye alipoulizwa hili swali akamjibu hivyo hivyo, akamwambia siri ya mafanikio yangu ni kufanya kazi kwa bidii. Mwandishi akasema, hili tayari nishalifahamu na nishalisikia na ni jibu la kawaida, naomba uniambie uhalisia wa siri ya mafanikio yake. Yeye naye akamgeuzia swali akamuulizia, unahisi siri ya mafanikio yangu ni nini? Bwana asifiwe. Akamwambia, kwa namna ninavyokuona nahisi unachangamana sana na watu, na watu wengi ni kana kwamba unawafahamu, na watu wengi ni kana kwamba una kumbukumbu kubwa ya watu. Akamwambia, unahisi na kumbukumbu kiasi gani? Akamwambia, kwa kufikiria kwangu nahisi huenda watu kama unaweza kuwa unafahamu watu zaidi ya 1000 kwa majina yao. Yule mtu Bwana Jim akamwambia, hapana, si kweli. Mimi sifahamu watu 1000 tu, nafahamu zaidi ya watu 10,000 kwa majina yao. Na akamwambia hiyo ni miongoni mwa siri ambazo zimenisaidia kufanikiwa, kumtambua mtu kwa jina lake. Vivyo hivyo na sisi pia tunakumbushwa kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu kuwa na mvuto wa kipekee au kuona amethaminiwa ni kumtambua na kumuita kwa jina lake. Tumekuwa na changamoto mbalimbali. Jifikirie wewe unayesikiliza hapa. Mtu anapokuwa anakuita anakwambia wewe njoo, wewe wewe wewe, wewe, unajisikiaje? Unajisikia vizuri, vibaya? Vibaya. Kwa nini? Hajakutambua, ni kana kwamba unaonekana kama ni mtu tu ambaye hafahamiki. Lakini vipi kuhusu mtu ambaye anakuwa anakuambia kwamba wewe nani nani, nimesahau. Anajaribu kukumbuka, nimesahau. Na mtu huyo tayari ushamwambia jina lake kama mara moja au mbili, lakini kila mara anakuwa anakusahau. Unajisikiaje pia? Unahisi kama moja kwa moja mtu huyu hanithamini. Lakini vipi kwamba mtu katika mazingira kama hayo hayo anakuita kwa jina lako, Mzee Sadiki, habari, unajisikiaje? Vizuri. Na hiyo inakupa mwamko wa pekee wa kumsikiliza. Wakati mwingine unaweza kukutana na surprise hata huko barabarani ukaitwa kwa jina na mtu. Mtu akikuita kama kwa mfano hajakuita kwa jina, akakuita tu we dada, utamgeukia tu, lakini hutakuwa na shauku sana. Au we brother hapo, utamgeukia, utamwangalia, utasikia anachosema. Lakini akuita kwa jina lake, fikiria huko Tangamano au huko stendi kule hivi, unaitwa Veronica, unajisikiaje? Alafu na mtu usiyemjua wewe mwenyewe kwanza itakuwa ngumu kumuuliza wewe nani, utajikuta tu unamchangamkia, unaanza kuongea naye salama za siku nini, lakini wewe mwenyewe kwenye fikra zako kwanza ushampokea. Kweli si kweli? Kwamba huyu mtu ananifahamu, amenitaja kwa jina langu kabisa. Sasa unaanza kufikiria tumeonana wapi? Tulikutana wapi? Muda mwingine hata inaweza kuwa ngumu wewe kumuuliza kwanza jina lake, kwamba unaweza ukahisi atajisikia vibaya kwamba yeye amekufahamu kwa jina, lakini wewe umeshindwa kufanya nini? Kumtambua kwa jina. Kwa hiyo jina lina nguvu kubwa ya miingiliano kati ya watu na watu. Katika uchumi, ikiwa ni mfanyabiashara, ukaweza kuwatambua wateja wako kwa majina yao. Wengi tumeona katika mifano hii, katika kitabu hiki hatutasoma yote, lakini wengi watajisikia kurudi tena ukiwatambua. Unampigia mtu simu, unamtaja kwa jina lake, njoo. Ikiwa hata ni katika maisha ya kiutawala, fikiria una bosi wako anakufahamu kwa jina, unajisikia vizuri. Au unamtamka wafanyakazi wenzako wamefika tu ndani ya muda mfupi, umewakariri kwa majina yao, wanajisikia kuthaminiwa, na hatimaye inakufungulia milango ya fursa mbalimbali. Anaendelea kueleza kwamba kuna mfano mmoja wa kisa kilichotokea. Anasema wao katika, kuna mtu mmoja anatoa ushuhuda huu kwamba yeye kuna sehemu walikuwa wanaenda kula kwenye kafeteria moja. Katika kafeteria hiyo kuna mama mmoja, yeye alikuwa wanasema ana sura ya mbuzi. Yaani yeye hacheki. Yeye ukifika pale unataka nini? Sio chapati mbili nini, anaweka pa, wana anabamiza kwenye sahani. Anakuwekea kama ni maharage na nini nini, shika, imetoka. Au unaweza ukapata huduma ambayo ni hafifu, imetoka.
Hana muda wa sijui nini na kuongea na nini, hamna. Akafanya research akasema kwamba huyu nitamfikiaje huyu mtu vizuri? Kwa nini inakuwa hivi? Akajaribu kufuatilia, kwani anaitwa nani huyu mama? Akalipata jina lake. Siku ya siku akaenda kumsalimia, akafika kwanza akamsalimia, akamchangamkia. Akamwambia, Mama Salome, habari yako? Unaendeleaje? Nimekuja nahitaji huduma. Kwanza yule mama akashtuka. Inaonekana si kawaida yeye kuitwa kwa jina. Anasema alioda, tuseme labda alioda ni vitu vichache, kama ni chapati moja akaongezewa za kutosha, mboga nyingi na vitu vingine kibao akapewa. Kwa nini? Kwa sababu ametambua, amethamini jina la muhusika. Kwa hiyo vivyo hivyo katika nyanja za kiuchumi tunaweza tukapiga hatua zaidi kwa kutambua watu. Hata katika upande wa kijamii tukahusiana vizuri kwa kuwatambua kwa majina yao. Lakini zaidi sana hata katika upande wa kiroho ambapo tupo, Mungu anahitaji tuwatambue watu pia kwa majina yao. Fikiria wabatizwa wanakuja wapya, tunaungana nao, hatuwajui majina yao. Tunaisha tukuita yule mbatizwa mpya, yule muumini wa, yani tunamtambua kwa matukio. Aliyebatizwa ile effort ambayo tulikaa chini ya ule mti tukanyeshewa mvua, yule yule. Unafikiri atakuwa anajisikiaje? Anaona kama hatumthamini, lakini tukimtambua kwa jina lake, hatimaye tutakuwa tumepiga hatua na Bwana atazidi kubarikiwa. Tunapohitimisha kipengele hiki, katika Isaya 43 fungu la kwanza, kuna fungu la kipekee sana pale hivi. Bwana anaandika kwa kumtumia nabii Isaya, anakumwambia tazama, anaongea na watu wake ya kwamba mimi nimekutambua kwa jina lako, nimekutambua, sitakusahau. Bwana asifiwe. Mungu anatuahidi kwamba hata sisi ametutambua kwa nini? Kwa jina letu. Kwa hiyo ukiwa unakaa hapo uwe na ujasiri kwamba Mungu hakuiti wewe au hakuiti nani au hakuiti hata mama fulani, anakutambua kwa jina lako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikiwa Mungu anatambua kwa jina lako, ananitambua kwa jina langu, vile vile hata katika maisha yetu tunapaswa kutambuana kwa majina yetu, kuwatambua wengine. Italeta mwamko, italeta matumaini, itaonyesha upendo na hatimaye tutazidi kupata mafanikio kila siku. Bwana asifiwe. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha tele, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Bwana atubariki sote.